Goalkeeper kutokea upande wa Jangwani, yani Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra. Taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipokea kwa mikono yetu na ambayo tunaenda kukusomea wewe hivi punde. Cha kufanya wewe kabla hatuja kuwekea bayana taarifa hii kwa umma ni kuweza kujiunga nasi hasa kwa kugusa maneno yaliyoandikwa kwa wino mwekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kuwa ni strong na una signal zote za kupata habari pale ambapo tunakuwa tukikusogezea hapa, na hapa ndipo ambapo sisi tunakujumuishia na kukuwekea karibu taarifa muhimu zote zinazoendelea kulindima kwenye side pamoja na kiwanda cha soka pamoja na burudani la hapa nyumbani. Kwa upande wa sasa hivi tunajua goalkeeper muhimu zaidi, hasa ukitazama zaidi kwa virabu vya soka vya hapa Afrika, huwezi ukamtoa Djigui Diarra. Diarra ni miongoni mwa magolikipa ambao mwanzoni kabisa walikuwa wakionekana ni wa kawaida, lakini kadri michezo na maligi yalivyozidi kusonga mbele, uimara, ubora pamoja na jina lake lilizidi kuwa kubwa mpaka kufikia kupewa jina la utani, yani nickname iliyoenda kwa jina la The Screen Protector, yani mtu ambaye yeye ni screen protector. Yani kama unavyojua kazi ya screen siku zote huwa ni kukilinda kioo, na hivi ndivyo ambavyo Diarra alivyokuwa akifanya, na screen huwa inaenea kwenye kioo kizima cha simu. Hivyo basi hii ni sifa kubwa ambayo ilikuwa ikiwakilisha kwamba Djigui Diarra yeye huaga anaenea goli zima yupo, yani hakuna mpira ama kitu cha nje ambacho kinaweza kikapenya kirahisi rahisi hapo, labda kuwe kuna kitu kizito na ambacho kitapenetrate, na hii ndio historia ya jina hili la Djigui Diarra. Diarra naye ameonekana sasa hivi kuwa katika simanzi, kwani timu yake Young Africans imekuwa katika matokeo mabaya ambayo imekuwa ikiyapata. Yeye binafsi anaumia na kutojisikia vizuri, kwani ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram kuhuzunika na kuwaomba mashabiki uvumilivu katika kipindi hiki ambacho Yanga wanaendelea kujipanga kurekebisha makosa ambayo yametokea na kuonekana ili waweze kufanya vyema katika mechi.